Kwa uchache basi, ningependa niseme maneno haya kumwambia mke wangu. Akili yangu timamu, nimeishika kalamu, ujumbe huu muhimu upate kukufikia. Nimeona bora kwangu kukwambia wewe wangu, wazani wa moyo wangu, maneno hayasikia. Nimeipata neema kukupata wewe Amina, ni ndiyo siku njema mimi na wewe kupata. Sura yako tamu tamu, hasa ukitabasamu, hilo kwangu ni muhimu, wewe kukuoa. Sura yako tamu tamu, hasa ukitabasamu, hilo kwangu ni muhimu, wewe tuondoshe na shari, tukae maisha mema bibi na bwana, maisha yasio na shari na kugombana tena, tukae tukitumia maisha mazuri yasio na doa. Hebu kwa sababu nataka kutukumbusha kidogo tu kwa uchache, inshallah. MC nani, Mr. DJ Muhammad Manaf. Nataka tucheze wote kwa pamoja jamani. Kwa pamoja tucheze wote, tufunze, tufurahike. Wote wote jamani, wote jamani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdurrahim bin Omar. Walillahi alhamdu, mimi namshukuru Allah leo hii nimetimiza sunna hii adhim kabisa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunna ya kuoa. Hatimaye leo nimekuwa mume wa mtu rasmi. Hili si jambo dogo kwangu, ni kubwa na la kihistoria katika maisha yangu. Kama hivyo ndugu mtangazaji. Kwa ufupi historia ya kumpata huyu mke wangu ambaye nimemuoa leo. Thamarat bwana, nyua chokozi bwana. Tujue kama tumempata. Kama hivyo. Kama unavyojua sisi watu wa harakati za kidini hizi. Sasa katika harakati zetu za kidini hizi kwenye kupita pita za hapa na pale nitakatokea hivi ambavyo yametokea leo. Na kama hivyo. Harakati ninazozungumzia kwamba hizi harakati zangu za uimbaji wa kasida, yeye ni msanii wa filamu za kimaadili pale Madrasa Shop. Basi pale Madrasa Shop ndipo nilipompatia la kiuchokozi bwana Thamarat hayo. Tumeanzana wote. Tumeanzana wote.
Yaani alianzisha kabisa nani?
Wote tumeanzisha.
Hakuonyesha ugumu wote.
Kwa sababu wote ni tulikuwa moja, basi hata hapajakuwa na ugumu. Wallahi ni furaha kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nikikifikiria na kukiomba siku zote. Nimejisikia furaha sana. Namwahidi kumpenda sana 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 katika maisha yangu yote inshallah. Na nasema mbele yake kwamba nampenda sana mke wangu. Siku zote wanasema moyoni mwangu, sija kumtamkia. Na imani hata mwenyewe atakuwa anajiuliza, lakini kwa mara ya kwanza nataka niseme. Kwangu mashallah mzuri la kwanza. Lakini la pili macho yake mashallah, rangi yake mashallah, na nampenda kuliko hata ninavyofikiria. Ni hayo tu. Walillahi alhamdu kwamba familia zote ni za kidini. Sasa haikuwa na uzito kwa sababu ni jambo la kheri, na kwa kuwa mimi nilikuwa na nia kweli, basi mambo yakawa vizuri kabisa. Kama hivyo. Shukrani sana.
Naitwa Amina Hamidu Salum. Na furaha sana siku ya leo kwa kufunga ndoa na Raheem Omar. Namwahidi mume wangu kuwa sitamsaliti, nitaishi kwa mujibu wa sheria inavyosema, nitamheshimu, nampenda sana. Kwa muonekano wake tu alikuwa anaonekana kuwa ni mstaarabu. Nilipomwona tu siku ya kwanza najisikia furaha, siwezi kuelezea furaha yangu. Namshukuru Mola kwa hii hatua. Mimi nashukuru kwa kila kitu. Walinisimamia toka mwanzo mpaka hapa nilipofikia. Nachomwahidi mume wangu, narudi yale yale. Namwahidi kuwa sitatoka nje ya ndoa, nitaishi kwa mujibu wa sheria inavyosema. Nitampenda daima. Ambaye hajaingia kwenye ndoa. Nawaambia tu wasikimbie. Watu wengi wanakimbia, wanaona kwamba usichana sijui hawataweza kuingia kwenye ndoa kwa sababu ndoa, ukiingia kwenye ndoa unachoka, sijui una vitu vingi kama hivyo. Lakini mimi nawaambia kwa nitamsikiza mume wangu atakavyoniambia. Akiniambia niache nitaacha, akiniruhusu kuendelea basi nitaendelea.